Kumekuwa na changamoto nyingi kuhusu upatikanaji wa mtaji wa kuanzisha biashara. Wanafunzi wanaomaliza kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini hushindwa kuanzisha biashara kwa sababu hawana mtaji. Video hii nitaeleza jinsi ya kupata mtaji wa biashara wakati ukiwa ni mwanafunzi wa chuo. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa unajua sio rahisi kupata mkopo kwa ajili ya mtaji kutoka benki. Baadhi ya wahitimu wa vyuo mbalimbali hapa nchini hujaribu kwenda benki kutafuta mikopo kwa ajili ya mtaji wa kuanzishia biashara. Lakini kwa kawaida benki hazina utaratibu wa kutoa mikopo ya mitaji ya kuanzisha biashara. Benki zinadhani ya kuwa uwezekano uko mkubwa wa mikopo hiyo au wakopaji hao kushindwa kulipa hiyo mikopo kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo wanakuwa wanasita kutoa mikopo kwenye kundi la watu wa namna hiyo. Sasa kwa kuwa mabenki hayatoi mikopo kama mtaji wa kuanzisha biashara, inabidi kuangalia taratibu nyingine ambapo unaweza ukapata mkopo bila kupitia benki. Sasa nitawaeleza utaratibu wa kupata mtaji hasa hasa kwa wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa ukiwa wewe ni mwanafunzi katika moja kati ya vyuo vilivyopo hapa nchini Tanzania, unaweza kupata mtaji wa kuanzisha biashara kwa kutumia utaratibu wa kuweka akiba kama ifuatavyo. Namba moja ni kuwa na nidhamu ya kutumia fedha zile unazopewa kwa ajili ya kujikimu kimaisha, ambao wenyewe wanaita ni boom. Kwa hiyo fanya uamuzi wa kutumia kiasi na kuweka akiba. Usitumie pesa yote unayopewa katika matumizi mbalimbali. Najua ni vigumu, lakini sasa lazima ufanye maamuzi magumu. Kwa hiyo hatua ya kwanza, fanya uamuzi wa kuwa utakuwa unatumia pesa, lakini mwisho wa siku au mwisho wa mwezi uwe na akiba ambayo inatokana na hizo pesa ulizopewa za kujikimu kimaisha. Sasa baada ya kufanya huo uamuzi muhimu wa kuwa utumie kiasi na uweke akiba, kinachofuata ni kufanya uamuzi kiasi gani cha fedha utakuwa unaweka akiba. Hiyo nayo ni muhimu sana. Na mara nyingi kwa ajili ya kuweza kutekeleza huu utaratibu vizuri, unatakiwa uanze kuweka fedha kila wiki. Sasa kwa mfano mimi ninaweka mfano kwa nitakuwa ninaweka shilingi 15,000 kila wiki kama ndiyo akiba yangu. Namba tatu ni kufanya uamuzi wa kufungua akaunti benki, na ni vizuri ufungue akaunti ya saving, kwa sababu savings account au akiba, akaunti za akiba unapata riba. Kwa hiyo ile hela yako unayoiweka inazalisha riba. Kwa hiyo ni vizuri ufanye uamuzi wapi utafungua akaunti yako ya savings au benki gani utafungua akaunti ya savings. Namba nne sasa ni utaratibu mzima wa kuweka akiba. Kwa hiyo weka akiba kwa maana kwa kila wiki hakikisha unaweka shilingi 15,000 kwenye simu yako. Kwa mfano unaweza ukatumia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika. Kwa hiyo kila wiki hakikisha kwenye simu yako unaweka 15,000 ndio akiba yako. Namba tano ni kitendo sasa cha kuhamisha hiyo akiba unayoweka kila wiki kuipeleka benki. Kwa hiyo kila inapofika mwisho wa mwezi, unahamisha sasa fedha uliokusanya kwa mwezi mzima. Kwa mfano wangu huu 15,000 kila wiki, ina maana kwa mwezi ni 60,000. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwezi unachukua 60,000 unapeleka benki. Unaweza ukaenda mwenyewe ukazipeleka benki au unaweza ukazihamisha kwa kutumia simu. Sita ni kuangalia sasa baada ya mwaka ukimalizika una kiasi gani kwenye akaunti yako ambayo umeweka kama ni akiba. Sasa kwa mfano wangu niliokuwa naweka wa shilingi 15,000 kila wiki ambao ni sawasawa na 60,000 kila mwezi. Sasa kwa mwaka itakuwa ni 720,000. Kwa hiyo hakikisha mwisho wa mwaka una 720,000 kwenye akaunti yako. Lakini pia tusisahau kuna riba unayopata kutokana na kuweka fedha kwenye akaunti yenye kuzaa faida. Kwa hiyo utapata 720,000 na pengine kama ni riba inaweza ikawa 50,000 au kitu kama hicho. Kwa hiyo ni zaidi ya 700,000 itakuwa kwenye akaunti yako ya benki mwaka wa kwanza. Sasa namba 7 ni kuwa kama unasomea kozi ya miaka 3 kwenye chuo, ina maana kuwa kila mwaka utakuwa unapata 720,000 na marupurupu ya riba au interest. Sasa kwa kipindi cha miaka 3 utajikuta utakuwa na shilingi 2,160,000. Hii ni bila ya riba. Sasa kama kuna riba hapo unaweza ukajikuta hata unakuwa na milioni 2.5 au inawezekana zaidi kutegemea na akaunti ulikoweka hizo fedha. Kwa hiyo unapomaliza chuo utakuwa na shilingi milioni 2 tuseme labda na 500,000 kutokana na huu mfumo wa kuweka akiba kila wiki. Sasa kama unavyoona umetumia miaka 3 kuweza kuweka akiba na kupata 2,500,000. Ni shughuli kidogo, inabidi ujinyime hivi na vile mpaka umefanikiwa kupata 2,500,000. Sasa inabidi uwe mwangalifu sasa kwenye kuanzisha biashara. Isije ikawa jitihada yako yote ya kuweka akiba kwa miaka 3 ikawa ni bure, kwa sababu unaingia kichwa kichwa kwenye kuanzisha biashara. Kwa hiyo kuna taratibu inabidi ufuate. Kwa hiyo namba 8 tunazungumzia utaratibu wa kwanza. Utaratibu wa kwanza ni unachagua ni aina gani ya biashara unataka kuanzisha. Hiyo ni muhimu sana. Na hapa muangalie. Usiseme kuwa biashara fulani inalipa ndio unaanzisha. Usianzishe biashara kwa sababu unasema inalipa. Hakuna biashara ambayo inalipa. Asikudanganye mtu. Sijui biashara ya chips inalipa. Hakuna kitu kama hicho. Biashara inayolipa ni ile ambayo umeanzisha kwa misingi inayokubalika na ukaiendesha kwa misingi inayokubalika, ndipo utakapoona kama inalipa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutafuta fursa, kuangalia kama kuna fursa ya kufanya biashara. Kwenye video zangu nyingi nimezungumzia jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara. Kwa hiyo kama una pesa zako 2,500,000 usikurupuke. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kutafuta au kutambua fursa za kuanzisha biashara ambayo umeichagua. Namba 9 ni swala la kutengeneza business plan. Baada ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara, kitu kinachofuata ni kutengeneza business plan. Uzuri wa business plan ni kuwa kuna maswali inabidi uyajibu kuhusiana na uanzishaji wa biashara. Lazima upate majibu hayo maswali. Sasa ukifanikiwa kutengeneza business plan, itakuonyesha kama sasa unaweza ukafanya biashara na ambayo itakuwa na tija au haiwezekani. Kutokana na yale maswali utakayoulizwa, kama unashindwa kupata majibu, ina maana hiyo biashara huwezi kufanya. Sasa kama imekamilika business plan hiyo, sasa ndio utakayoitumia kuanzisha biashara ambayo umeichagua. Namba 10 sasa ni swala la mtaji.
Inabidi ufanye makisio ya mtaji ambao utakaohitajika kwa ajili ya biashara ambayo ulioichagua. Sasa fanya makisio yako, na kama sasa utaona kuna pesa zaidi inayohitajika, sasa litakuja swala lingine la wapi utapata fedha nyingine zaidi. Lakini kwa kuanzia, hakikisha kama unaweza ukaanza biashara kwa kutumia mtaji ulioweka ukiwa chuoni, yaani uanze na mtaji wa shilingi 2,500,000 hivi. Na kama utahitaji zaidi, sasa hilo ni somo lingine ambalo nitakuja kuelezea. Tumefika mwisho wa video yetu inayoelezea siri ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara kwa kutumia utaratibu wa kuweka akiba ukiwa ni mwanafunzi wa chuo. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila wiki. Asante na karibu tena.